Ilitokana na Young Lunya,
Alafu mwenyewe akaa yuko pembeni.
afu akawa yuko pembeni, ni kama aliingizwa, yani alisifiwa sehemu ambapo Rapture hakuamini kama Disaster angeenda akalike kuonesha kwamba anakubaliana na kile ambacho kilizungumzwa pale. Kwa hiyo wakaparanganyana wale mabwana, na Lunya alivyoona ile situation hakutaka kuongea, akakaa kimya, ila anasema katika huu wimbo, sio mbaya, unaweza kujiimbia koza usikiki. Ulizania barua uliyoituma nitaijibu, hapo nikajua kuwa wewe fungu la kukosa na huoni aibu. Chagua moja, ukae mbali sana au ukae karibu. Ili utoke inabidi niwape, ili utoke inabidi niwepi nafikiri ushapata majibu. Sawa eh? Lunya alikuwa na address hivi vitu, na kuna watu nilikuwa naangalia comments hapa wakawa wanasema kwamba hizi punch zimemlenga Rapture pamoja na Young Lunya ambao wameonekana kwa muda na nani na Young Killer,
Na Disaster. Ah, na Young Killer, okay.
ambao inaonekana kwa muda kidogo wamekuwa wakisigana na Young Lunya katika upande wa kuandika hizi bars na vitu vingine kama hivyo, na kila mtu anajaribu kujiegemeza katika boom bap pindi linapokuja swala la ma freestyle makali kama haya. Kwa hiyo mimi naona raha kwa sababu wanahuisha utamaduni. Na yani hip hop haifi kirahisi rahisi. Vijana wanafanya culture ina survive.
Na hiyo ndo tunayoitaka, na from what I know ni kwamba hichi ndo kitu ambacho tulikuwa tukikiamini kwenye hip hop.
Yeah.
Wanachanana hawaumizani, like kupigana ngumi na nini, lakini maneno yake tu, yani ndo ile unasikia mwizi kachambwa mpaka kafariki, sijui unanielewa, bila kuguswa hiyo.
Ndio.
Sasa ndo hicho ambacho tunataka kukiona. By the way, Lunya, mikono yangu yote miwili naiweka kwako, na kuelewa.
Sawa. Na saa 15 zilizopita kupitia ukurasa wa Young Lunya, pandisho lake ambalo lina zaidi ya watu walio like 12,600, Young Lunya ameandika akasema hip hop haiwezi kufa na kuna rappers wakali kama wote Tanzania.
Okay.
Soon nitaleta cypher uone vivya. Kaandika hivyo, nadhani ni vifaa au vipya whatever, lakini kaandika vivya, huenda ni neno linazalishwa hapa, vilivyopo hapa kwetu. Swahili rap to the world. Tag rapper unayemwaminia kutoka hapa home, ni cheki kazi zake sasa hivi, nimpe hiyo nafasi. Kwa hiyo hii imekuja pia siku chache baada ya Fid Q kuachia nani yake freestyle yake ya Big Man, ambao ndani kumekutanisha wakali wengi sana, kina French like kina Salmin Swag na wengine wengi.
Noma hiyo.
Kwa hiyo Lunya pia anataka afanye kitu kama hiki.
Which is good.
Ushaelewa?
Mi kwenye hilo siwezi kuongeza chochote, nasubiri tu. Si unajua mi ni yule mtu ambaye nasubirigi kwanza vitokee, alafu hapo ndo nianze kujudge.
Sawa. Ebane, tupo na jitu la miraba nane na limetuletea watu wa miraba nane wengine. Jitu la miraba nane, Daxo Chali. Mzee wangu, msogelea mic tusalimiane. It's been a long time brother. Nimekumiss sana. Tuonane mzee.
Da, umetutenga ndugu yangu.
Hamna, master alikuja akasema hivyo, lakini sio hivyo. Yaani hapo kwenyewe meneja yangu anakuja yuko chini hapo na kuna sehemu inabidi niende. Mambo yamekuwa mengi mjini kaka.
Tunaona, tunaona.
Yeah, mambo asante kwa kuwa umesema tunaona, asante sana kaka. Kwa hiyo nimebanika kidogo nduguyo.
Yanaonekana.
Vipi lakini?
Shwari.
Tunaona kuna watu umekuja nao na ni vyema ukitupa taarifa ni kina nani, tunawafahamu, lakini wewe kwa sababu upo tuambie ni kina nani na ni nini ambacho nyinyi mnafanya sasa hivi.
Eh, bwana. Yeah.
Though najua ni artist. Ni kina nani na nini mnafanya sasa hivi?
Ah, okay. Ah, nimekuja na Rilvin. Rilvin ni artist. Kama unakumbuka kuna ngoma tulifanya naye, alifanya na Billnass ile inaitwa Titi for Tat. Ukinichukia ninakuchukia Titi for Tat.
Nini titi for tati, titi for tati.
So Rilvin sasa hivi nafanya naye kazi sasa hivi na kuna DJ Hood pia. Huyu ni DJ kutoka Marekani na Nigeria. Nimechanganya. Kwa hiyo pia kuna dem pia anaitwa Dada pia nafanya naye kazi pia.
Dada hivyo hivyo tu.
Yes, ni Marekani yeye. I mean ni Mgerman. Yes.
Kwa hiyo sasa unafanya kazi kama manager au ni mna form management ya the label?
Kama manager. Kama nilivyokuwa nafanyaga zamani, yani ndo nimerudi tena, yes.
Na wale watu wengine. Aha.
Yeah.
Bana, mambo vipi? Wasogezee sasa mic nipige nao story. Brother, mambo vipi?
Poa poa brother, poa poa.
Nimependa kuona Mnigeria ambaye Amechanganyia na Umarekani, anaongea Kiswahili. Davido pia ipo kama wewe. Yaani wengi kule kwenu mmezaliwa Amerika au ni wachache ambao mpo ila mnapiga kelele sana.
I'll need to practice more Swahili, you know? My Swahili is kidogo kidogo. You know? Najua Swahili kidogo.
Ah, so, okay. So you don't understand me?
No.
Okay. What I mean is that I see a lot of artists from Nigeria. When you look at their bio, a lot of them is like they was born in America, just like Davido. So I don't know if a lot of you guys, you have those two nationalities or what? What is happening there in West Africa?
So Nigeria, for example, is a country where a lot of the people there like to explore outside the borders, you know?
Okay.
It's just like a natural thing. It's like you're born, you just don't want to stay. You just want to see how big the world is because you feel that the world is bigger than where you are born.
Yeah.
So naturally, we are in America, we're in Europe. That's why Afrobeats, the way it is now, is so big because of Nigerians. Because we're everywhere in the world and we are pushing, celebrating our culture as Africans, the music. Somebody, our friends, they play hip hop. We say, yes, we like your music, but come to our party. And they hear our song, turn it up loud for them to hear it.
Yeah.
And then they love it. And then they tell more people, more people. That's why Afrobeat is big right now.
Okay.
You know, so with the two citizenship thing, that's how it is. Nigerians, when they go outside, we usually have like two citizenship. We like citizenship in the US or Europe somewhere, and then with Nigeria, vice versa.
Okay.
I notice here in Tanzania, you only have one citizenship. Why is that?
Yeah, of course, yeah.
That's the question I wanted to ask you because in Tanzania, from what I know, it is very hard to get another nationality, whatever, to other countries, especially if you want to go to Europe, to America.
That's our law.
It is very hard. How is it come so easy for you guys to have two of them?
That's for me, it's like, it's been like something so normal that I want to find out why for you guys it's not normal.
Okay. It is very difficult. If you want to go there and have a nationality, they will ask you a lot of questions.
No, it.
Why are you here? What do you want to do here? Are you living here? Are you doing a work here? It is a lot. So sometimes I think people they're like, let me just come and go. Sometimes we need to like an invitation so that we can go there to stay maybe for 3 months or 1 month and to come back here. It is very hard for us to get those. Like I have friends in there. I was always asking them, why is it so difficult? I don't know why Tanzania it is very difficult to get two of them. I don't know. I mean, I really don't know. That's why I ask you, what do you have, guys?
Right. So I think it has to do with the policies the government set up, you know?
Maybe,
So like the government of Tanzania, they set up their own policy.
maybe,
And that policy, I think they need to change it because there are a lot of Tanzanians outside the country who want that freedom to come back and forth and invest here, you know?
yeah, maybe. Yeah. Mm-hmm.
But if you limit them and say, oh, you can only just be one citizenship, but it favors them to be both, you know?
Yeah.
So you, in a way, discouraging them from investing in Tanzania, you know?
Yeah. Yeah, it is very.
Well, for come back and investing in Tanzania.
Right.
Yeah.
We hear you. We have that debate, and it's been long time. Our government and some people they discuss about it. So I know it's a progress. It's a progress because when it's come to decision like that, the whole country, we need to sit down and come out with one thing.
Yes.
So I know they working on that.
Okay.
Let them work.
Let them work.
Let us continue with our Afro music and everything movement.
That's right.
Do you think? Did you see the video shows just like these some past few days in Houston? I thought it was Friday. You saw it?
Well, me, I'm from Houston.
Oh, you from Houston?
Yeah. I live in Houston.
Okay.
When I'm not in Tanzania or Nigeria, I'm in Houston.
Okay.
So he was at a place called Toyota Center. I believe that's where he had the show.
Mm-hmm.
It's a very big event place. Prior to now, it was only used for like playing basketball. But Afrobeat has become so big that it can fit the whole space.
Yeah.
With people, can pack the whole place with people because the whole world is listening to Afrobeats right now. It's not rap, it's not hip hop, Afrobeats, you know?
Yeah. Well, what do you can you tell us about why Nigerian music right now are so success more than any other part of Africa?
So,
If you see it, you can see Davido, you can see Burna Boy, Wizkid, and others from Nigeria. They are doing some mega move more than other act from African continent. What the secret behind that?
Well, I think from my understanding, Nigerians are just like born with like hunger, you know? It's like Nigerians just come out of their mom and they are hungry.
Okay.
Like it's not easy for, we don't get so comfortable so easy.
Okay.
We like want more, we want more, we want more. It's just like a natural thing. That's how I can explain it, you know? And also the population of the country is very educated.
Okay.
You'll be surprised that one of the biggest artists they can even think of is like a college degree holder. Sometimes even the guys on the street selling ice cream, he went to university.
Yeah. Yeah.
So there's like a lot of education in the whole country, a lot of talent, you know? So, and then to mix that with Nigerians in the diaspora who are so proud to show their culture, and we show that culture through music, you know? So that is the main reason that Nigerian part of the music is more ahead than everybody else, you know? People say Nigerians are loud. Yes, it's because we are loud. That's why our music is heard, you know? And we represent Africa, you know?
Yeah, of course.
So that's the beauty about Nigerians, you know? Yes, sir.
Okay, brother, vipi mzee wangu? Kama tumekuacha kidogo tunazungumza na mgeni sana, usije kuona yeye vipi tena.
Ah, ndio kweli kabisa.
Uko mzuka?
Shwari kabisa bro.
Umekaa kimya muda kidogo au kuna ngoma zilikuwa zinaenda lakini si ndo tukumbani nazo?
Ah, kuna ngoma nilikuwa nazitoa na times na kuna ngoma nilikuwa nazitoa na times hapa pale zilikuwa zinapigwa.
Sogelea mic.
Yeah, kwa mimi napata support ya Times FM sana tu. Na ila kwa nyimbo yangu ambayo imeenda kwa ukubwa sana ndo Tit for Tat ndio imeenda kwa ukubwa sana, original na remix.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mimi nataka kuuliza kwa nini unaongea kinyonge?
Kinyonge?
Hayuko loud, hauko loud kama wa Nigeria.
Hamna.
Umeona
Yaani
Hamna.
brother yuko na energy, yani kwamba wewe asikiliza, yani sisi tu.
ndo maana amesema wa Nigeria wao wako very loud. Si unanielewa? Na ndo maana vitu vyao vinaenda. I do believe ukiwa na vibe na vitu vyako vitaenda kivibe.
Ah.
Yaani unaongea like ngoma yangu inapiga. Yo guys, niwaambieni tu mtaenda kuona kwenye YouTube channel yetu at Times FM TZ kule mtatufollow na mtaona, mtasubscribe actually, lakini mkiingia kwenye Instagram pia mtatuona na ambao wanatazama pia watamuona the guy ambaye ninazungumza naye sasa hivi.
Okay.
Mwili wake ni wa kwenda. Alafu yuko very low. What is wrong with you, bro?
Nah, I guess I'm just chilling.
Okay, sawa. Ngoma zako umesema zinapigwa, yani umekaa kimya.
Ndio.
Yani kitu gani ambacho kimesababisha mpaka ukaona sasa ngoja niongee na Daxo sasa?
Ndio.
Yani ngoja tulifanye hili liwe jambo. Ni nini unahisi kilikuwa kinakwama sana kwako?
Naweza nikasema mipango tu na muda sahihi wa kufanya kazi. Yaani kwa sababu mnajua mziki apart from kutengeneza tu hivi, mimi naamini sana sana mziki ni kufanya content ya kitofauti.
Okay.
Sasa hivi kila mtu ana release mziki, yani kwa wiki miziki inatoka mingi sana. Lakini wewe ukitoa mziki wako unaufanyaje wa tofauti, yani watu wakiusikia waseme kama huu ni mziki wa tofauti na ni mziki mkali pia. Kwa hiyo hicho pia ndo kile ambacho kinanistressigi sana. Na namshukuru Mungu kila ambacho naandika huwaga na focus hapo. Hata nikitoa idea zangu zote za kitofauti ambazo hazijawahi kufanyika.
Okay.
Nice.
So yeah.
Kwa hiyo hii kazi inaitwa Your Body. Hii inahusika na nini?
Yeah.
Tulisikilize hili jambo hapa.
Hii inahusika na party hivi kama kupati mtoto mzuri, unajua zile hata yani ime base kwenye ajenda zote. Kwa hiyo kama unaweza kucheza, just show us Unajua tuonyeshe jinsi ambavyo una shake body yako nini.
Okay.
Kwa ni kuenjoy sana sana. Yeah.
Ni ya mapiano ile au ni madude tu basi, ndio ma Afrofusion mnaita. Yaani limechanganyikana tu ndani, eh?
Ili piano. Ili piano lenyewe lilivyokuja bro. Da.
Sasa Daxos ndo madude yake hayo.
Yaani piano ilikuja hii ilikuwa sio plan ya sisi kutoa, yani nyimbo nyingine kabisa tulikuwa tuna plan. Sasa mimi ninakumbuka nilikuwa ninarudi nyumbani, ndo Brother Dax akaniambia bwana, ukienda nyumbani ondoka na ile beat.
Ndio.
Tuta tukafanya kitu hapa.
Wewe lichukue tu.
Hey, yani wewe mlisikilize kwanza. Sasa mimi niko tayari nimeshachoka nini? Brother Dax tena jamani. Basi kesho basi. Kwa hiyo kusikiliza tena hivi, tulikuwa tushafanya nyimbo nyingine ambayo ndo tulikuwa tumeplan ya kuitoa.
Ndio.
Ili nilivyosikiza ile beat nikalielewa sana. Yaani nikachukua tu mic nikaanza kuflow hapo hapo ndo nyimbo ilipotokea.
Nice. Kumbana nayo hapo kuko vitu. Msabato. Unakumbana nayo madude afu umependeza mwanangu. Ni hatari, unaona yeye tena nini tena hapa Shake Your Body.
Shake your body.
Nzuri.
Yes sir. Shukrani bro.
Kazi nzuri mzee wangu. Na nimefurahishwa pia kwamba naona tayari kuna video.
Shukrani sana. Ndio.
Nini ni kundi au ni mmefanya tu future?
Tumefanya tu featuring. Yeah, kwa na tayari video ishatoka.
Naiona hapa.
Yeah.
Okay. My brother DJ Wood of Life.
Woody of Life.
Wood of Life. Tell us about your plan, yeah, your future plans, about your work and everything.
So the plan is really big that even when I think about it, I get afraid, you know?
Okay. Okay.
That's how big the plan is, you know?
Why? Why you get afraid of your own?
Because it's bigger than me, you know? It will take a whole up.
How?
I need God. I need the right team. And God has been good so far.
Okay.
I've got Rilvin. I've got Daxo Charlie. And we formed this Woody Crew right now. It's called the Woody Crew, you know?
Okay.
So this Woody Crew, just a little summary. You know, we're going to be having a whole bunch of events.
Okay.
You know, we're going to have a whole bunch of entertainment. Daxo, maybe you can tell them a little bit more, actually.
Dax, mtueleze kuhusiana nayo mipango ya matamasha na vitu vingine kama hivyo. Ni mikubwa kidogo. Hebu
Ujue huyu jamaa ni DJ.
ipindishe nani? Mic hapo.
Okay, DJ Woody ni DJ, alafu pia ni artist.
Safi. Okay.
Kwa hiyo pia atakuwa na show zake pia za kama DJ na show pia baada ya kurelease hizo baadhi ya nyimbo zake sasa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo japokuwa kai hapa atakuwa anakuja anakaa kama mwezi mmoja hivi anaondoka, anakuja anakaa anaondoka. Na ujue pia tayari ana uraia pia wa hapa pia. Ana ile permit ya
Okay.
Wa Tanzania.
yes. Kwa hiyo huwa pia kuna shughuli huwa tunafanya kule Zanzibar pia.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuja, kuna project nyingi zinakuja kama hivyo tuko na Rilvin pia. Yes.
Nice. Okay, we are waiting on that, my brother.
Okay.
We are waiting on those events. And if Daxo Charlie, what has been explained to us, can really happen, that will be very, very huge and big move.
I learned something. Inshallah, it have to happen.
Inshallah. Inshallah.
But why Tanzania?
Huh?
Why Tanzania?
Oh, Tanzania for me, you'll be surprised how I discovered Tanzania. I came to DJ a wedding.
Uh-huh. Okay.
I was in Texas, and a friend of mine knew a friend that was getting married.
Mm-hmm.
So they needed a DJ.
Okay. Okay.
So they contacted me to come DJ here in Zanzibar.
Okay.
So the wife was from Tanzania. So it was natural for them to come here to pay the dowry and all that.
Mm.
So that was how I discovered Tanzania. I went to Zanzibar for the first time. I was like, wow, look at this beautiful beach.
Okay.
And I love water,
Okay. Okay.
you know? And normally when we see beautiful beach in the US, we go to Florida.
Mm-hmm.
You know, that's where we have like the beautiful beach, Florida, Mexico.
Mm.
We never really get the exposure that Africa can have that blue water too, you know? So that was a shocker for me.
Okay.
I was like, oh no.
And I see so much Muzungu and Wazungu everywhere. I was like, This is home.
This is home. So if you get a chance, even 1 minute or 2 minutes, if you get a chance to talk to people from Texas and all over the world, explain a little bit of, I mean, a little bit of about Tanzania, because I have few friends who doesn't know really Tanzania, and they are so surprised to see a lot of things, beautiful things in Tanzania. If you get a chance to tell them, what did you learn? What do you see? What did you discover from Tanzania? What would you tell them?
I'll just let them know that Tanzania is a beautiful country in East Africa. It is bordering Kenya and a few other countries. And the people here are warm.
Yeah.
They are so peaceful and they're generous. They'll feed you even if you have no... They'll feed you if you're full.
Everything.
They'll keep giving you food.
Including ugali.
Ugali, nyama choma, everything, you know?
Okay.
So you should come to visit and experience the love. There's a lot of love here, and there is God here as well, you know?
DJ Msabato mzee wangu, watoto wa mjini basi tuchape hapo, sio? Tunaenda kwa DJ Msabato. Thank you for your time, my brother. Thank you for your time.
You're welcome, brother.
Okay. Bana, asante sana kwa muda wako mzee wangu.
Asante, asante bro, nashukuru sana.
Sawa, wakati tunalisikiliza tena Your Body, DJ Msabato naye anajiandaa kwa ajili ya watoto wa mjini hapa. Daxo, asante sana kakangu.
Yes. Asante sana pia.
Haina noma mzee wangu. Chuma hii hapa.